To sin. These songs of freedom is all I ever have. Redemption songs.
When you write that?
All my life.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Na leo tunaingia moja kwa moja hadi pande za Kingston nchini Jamaica na tunakutana na stori nzima ya Bob Marley kupitia movie moja ya kibabe inayoitwa Bob Marley One Love iliyotoka mnamo mwaka huu, mwaka 2024. Na ni movie sasa ambayo inaeleza matukio muhimu ya Bob Marley especially kati ya mwaka 1976 hadi mnamo mwaka 1978. Na vile vile pia ilijaribu kutupa flashback ya maisha ya nyuma ya Bob Marley alipokuwa mtoto na jinsi gani alipojiunga na ili kundi la movement ya Rastafari. Na pia ilitupa flashback ya maisha yake na Rita, vile vile maisha yake na ile kundi lake la kibabe linaloitwa The Wailers. Na hii nafasi ya Bob Marley ilikuwa ikichezwa na mchezi mmoja hivi alikuwa akiitwa Kingsley Ben-Adir, ambaye tumemwona vizuri katika ulimwengu wa MCU kupitia karakta moja inaitwa Gravik kupitia TV show moja ya kibabe inaitwa Secret Invasion. Ila binafsi nimemuona kwa mara ya kwanza kabisa Kingsley Ben-Adir kupitia TV show moja ya science fiction inayoitwa The OA. Na kama wewe ni mpenzi wa TV show ya Dark au TV show yoyote ya science fiction, basi TV show ya The OA sio TV show ya kuikosa. Na kwa upande mwingine pia nafasi ya Rita Marley ilikuwa ikichezwa na mdada mmoja wa Kibritish alikuwa akiitwa Lashana Lynch. Na asilimia kubwa ya watu tumemwona vizuri kabisa kwa mara ya kwanza Lashana Lynch kupitia movie moja ya ulimwengu wa MCU inayoitwa Captain Marvel. Na vile vile tumemwona vizuri kupitia movie moja ya kibabe inayoitwa The Woman King kupitia karakta moja inayoitwa Izogie. Na vile vile pia kama wewe ni mpenzi wa muziki wa reggae, hii movie ya Bob Marley One Love utaipenda zaidi. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hii movie yetu ilibezi katika matukio gani ya maisha ya Bob Marley? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na Bob Marley alizaliwa mnamo mwaka 1945 katika kitongoji kimoja kinachoitwa St. Ann nchini Jamaica kama Robert Nesta Marley, na baba yake mzazi alikuwa ni mzungu mzee wa zaidi ya miaka 60 na mama yake alikuwa ni mweusi wa takribani miaka 18. Kwa tunaweza kusema sababu Bob Marley alikuwa ni mchanganyiko. Na katika mishemishe za utafutaji sasa, mama yake na Bob Marley aliamua kuhamia katika sehemu moja hivi inaitwa Trench Town pande za Kingston nchini Jamaica. Na hiyo sehemu ya Trench Town ndiko ambapo mziki wa reggae ulipoanzia au mziki wa reggae ulipozaliwa. Na hayo maeneo ya Trench Town sasa ndipo ambapo Bob Marley alikutana na mchezi mmoja hivi anaitwa Bunny Wailer pamoja na mchezi mwingine anaitwa Peter Tosh, na kwa pamoja sasa hawa wakaamua kuunda kundi la mziki hili ambalo linaitwa The Wailers. Na kihistoria ni kipindi ambacho ili kundi lilikuwa liimbi mziki wa reggae. Mziki ambao ulikuwa ukiimbwa kipindi hicho ulikuwa ukiitwa Rocksteady. Na Rocksteady sasa ilikuwa ni kama variant fulani hivi ya mziki wa soul kutoka Marekani. Yaani kama unavyoona miaka 90 tulikuwa na Bongo Flava, na Bongo Flava sasa ilikuwa ni kama variant ya mziki wa hip hop kutoka nchini Marekani. Na ninavyosema variant hapa inamaanisha ni mziki ambao umezaliwa kutoka sehemu fulani au mchanganyiko wa mziki wa ndani pamoja na mziki kutoka nje. Na katika maisha yake ndani ya Trench Town ndo anakuja kukutana na mdada huyu anaitwa Rita Marley, na anaweza sema sasa Rita Marley ndiye mdada ambaye alichange maisha ya Bob Marley na kwa Bob Marley ambaye tunamuona sasa. Yaani kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba Rita Marley ndiye ambaye alimconvince Bob Marley kujiunga katika kundi la Rastafari. Na Bob Marley alijihisi kama yuko nyumbani kwa sababu sasa kumbuka alikimbiwa na mzazi wake huyu. Kwa hiyo wazee sasa wa Rastafari baada ya kumuingiza katika kundi la Rastafari alijihisi amani ndani ya moyo wake. Na kwa ajili ya kumshukuru mkewe kipenzi Rita Marley, Bob Marley ilipofika mnamo mwaka 1967 aliamua kuandika nyimbo moja special inaitwa Stir It Up, na hii nyimbo ilikuwa ni special kwa ajili ya Rita Marley.
Na ni nyimbo ambayo aliandika mwaka mmoja baada ya ndoa yao mnamo mwaka 1966. Na umaarufu sasa wa Bob Marley uliingia next level baada ya kutoa nyimbo moja ya kibabe inayoitwa No Woman No Cry iliyotoka mnamo mwaka 1974, na kwa sisi watoto wa Uswazi hii nyimbo tulikuwa tukiita Womandoga. Na hii nyimbo baada ya kutoka sasa iliongeza influence ya Bob Marley sio kijamii peke yake hadi kisiasa. Na ilipofika mnamo mwaka 1976 kulitokea michafuko ndani ya taifa la Jamaica. Na machafuko sasa ni machafuko ambayo yalianzishwa na wafuasi wa vyama vikuu viwili vya upinzani nchini Jamaica, na kwa bahati mbaya walikuwa hawajui sasa Bob Marley alikuwa yuko upande gani, na hii kitu sasa ilihatarisha maisha ya Bob Marley. Na huo mwaka 1976, kabla ya concert ya amani pande za Kingston nchini Jamaica, Bob Marley alipigwa risasi, ila kwa bahati nzuri hakufariki dunia. Na Bob Marley sasa ingawa alipigwa risasi, ila aliamini kitu kimoja, kuwa ile tamasha ilikuwa muhimu kwa ajili ya watu wa Jamaica. Na siku mbili baadaye Bob Marley aliamua kuatendi katika ile tamasha, na naweza sema sana matukio ya mwaka 1976 yalikuwa moja ya matukio muhimu sana katika maisha ya Bob Marley. Na Bob Marley sasa, kutokana na matukio yote ambayo tumeona hapa ya mwaka 1976, alikuwa hana amani yoyote ya kuishi ndani ya Jamaica. Na kutokana na hili sasa akaamua kuwachukua watoto wake wawili hawa pamoja na mke wake na kuwatuma moja kwa moja nchini Marekani. Na huko Marekani ni sehemu ambayo mama yake mzazi alikuwa akiishi, na yeye akaamua moja kwa moja kuhama Jamaica na kuingia moja kwa moja pande za London nchini Uingereza. Na hii sasa ilikuwa ni mnamo mwaka 1977, na pande za London nchini Uingereza mziki maarufu sana ulikuwa ni mziki wa rock. Na kutokana na hili sasa Bob Marley akaamua kuingiza vionjo fulani vya muziki wa rock katika albamu yake. Na hii albamu ilikuwa ikiitwa Exodus na ilitoka mnamo mwaka 1977, na ni moja ya albamu bora kabisa ya Bob Marley, na hii albamu sasa ndio ambayo ilimtambulisha vizuri barani Ulaya. Na kupitia hii albamu ya Exodus sasa Bob Marley alijaribu kubalance vitu vikuu vitatu katika maisha yake, yani dini, mapenzi pamoja na siasa. Na hii albamu pia ilikuwa na nyimbo nyingi sana za ukweli. Mojawapo sasa ilikuwa ni nyimbo moja ya kibabe ilikuwa ikiitwa Three Little Birds, ambapo kwa sisi watoto wa Uswazi ilikuwa ni maarufu kama Don't Worry About a Thing, Every Little Thing's It's Gonna Be Alright. Na nyimbo nyingine pia ilikuwa ni nyimbo moja vya kibabe sana ya mapenzi, ambayo nyimbo alimwimbia Rita Marley kama alikuwa anatamani kumpiga mambo Rita Marley. Kumbuka ni kipindi ambacho sasa Bob Marley alikuwa akiishi nchini Uingereza na mke wake Rita Marley alikuwa akiishi nchini Marekani. Na nyimbo sasa ilikuwa ikiitwa Turn Your Lights Down Low, yani punguza ule mwanga wa taa ili watu waingie chumbani wafanye mambo yao. Ile kwa sisi watu wa Uswazi sasa nyimbo ilikuwa ikiimbwa kama ifuatavyo: I wanna give you some love, I wanna give you some good, good loving. Ingawa sauti yangu mbaya, ila nadhani utakuwa umenipata vizuri. Na remix ya nyimbo ilikuja kutolewa baadaye mnamo mwaka 1999 na mdada mmoja wa kibabe alikuwa akiitwa Lauryn Hill. Na cha kuongezea tu ni kwamba ili jina la Exodus ili katika albamu yake iliandikwa katika maandishi fulani hivi ambayo yanafanana sana na maandishi ya lugha ya Amharic kutoka Ethiopia. Na ingawa sasa huu mwaka 1977 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kwa Bob Marley, ila kwa bahati mbaya ni mwaka ambao alitambua kuwa alikuwa na ugonjwa mbaya sana wa kansa ya ngozi. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Bob Marley hakuchukulia serious kabisa ugonjwa wa kansa, na sababu kubwa sasa ilikuwa ni imani yake ya Rastafari. Yaani aliingia dipu sana katika ulimwengu wa dini kuliko ulimwengu wa sayansi. Na kwa upande mwingine pia movie yetu hii ilionyesha kusuasua kwa uhusiano kati ya Bob Marley pamoja na Rita Marley. Yaani kipindi ambacho Bob Marley alipokuwa akiishi Ulaya alikuwa na mademu wengi, na vile vile Rita Marley kipindi ambacho alichorudi nchini Jamaica alikuwa na mpenzi mwingine. Ila mapenzi yao sasa alikuwa yako strong na akaamua kuwa pamoja kama mke pamoja na mume. Na vile vile pia alionyesha uhusiano wake na meneja wake yule anaitwa Bob Taylor, na inasemekana kuwa Bob Taylor alikuwa akiiba pesa za hapa na pale, ila kiuhalisia kulikuwa hakuna proof aina yoyote ile.
Na baadaye kabisa mnamo mwaka 1978 Bob Marley pamoja na mke wake Rita Marley wakaamua kurudi pande za Jamaica, na hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tangu Bob Marley achomoke ndani ya Jamaica mnamo mwaka 1976. Na hapa ndo tunakuja katika konseti muhimu kabisa ya Bob Marley ya mwaka 1978, na ile concert ilikuwa ikiitwa sasa One Love One Peace Concert, na ile tamasha ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa Jamaica ili kutengeneza peace ndani ya Jamaica na vile vile kuondoa msuguano uliopo kati ya vyama vikuu viwili vya siasa nchini Jamaica. Na kabla ya kufariki kwa Bob Marley mnamo mwaka 1981, alikuwa na ndoto kubwa sana za kufanya tamasha barani Afrika na ikiwezekana kuishi ndani ya Afrika. Na mnamo mwaka 1981 alipiga bonge moja la tamasha pande za Zimbabwe barani Afrika, na ilikuwa ni kipindi ambacho Zimbabwe ilipata uhuru wake. Na mwaka mmoja baadaye mnamo mwaka 1981 Bob Marley alifariki dunia baada ya kansa yake kuvamia sehemu za ubongo pamoja na mapafu yake. Na ingawa alifariki, sasa legacy ya Bob Marley inaendelea kuishi. Kwa ujumla sasa movie yetu ilikuwa iko fresh, yani ilijaribu kugusa matukio fulani muhimu katika maisha ya Bob Marley, na binafsi movie naipa alama 9.5 juu ya 10. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.
Selassie is the chapel, power of the Trinity. Build your mind in His